Madereva wote wa Tanzania, ambaye niko mbele yenu ni makamu mwenyekiti wa Taasisi ya Taifa ya Taaluma ya Madereva TATAMATA. Upande wa kulia hapa ninaye kaimu katibu mkuu Mwinini Saidi Sangoti, na hapa kushoto kwangu nina mkurugenzi mkuu wa taasisi yetu ambayo anasimamia kurugenzi ya mabasi, malori, IT. Kuna jambo moja tukaona tulitolee ufafanuzi kidogo. Juzi kupitia vyombo vya habari tumemsikia Waziri wa Habari, Sanaa na Michezo Comrade Paul Makonda, tunampongeza, ametoka na kauli yake nzuri sana, ilikuwa inawahusu waandishi wa habari wakongwe ambao wametumia taaluma ya habari muda mrefu, walikuwa wanatangaza lakini hawakuwa na vyeti. Serikali ikatangaza kwamba waandishi wasiokuwa na vyeti kuanzia kwenye diploma hawastahili kuwepo. Lakini kwa busara ya serikali ikaona ile jambo sio jema. Kuna watu wametangaza zile miaka 30, habari zao zimeenda vizuri, hata siku moja hawajawahi kwenda kinyume na matakwa ya serikali. Sasa sisi huku kwetu kuna shida kidogo, kuna changamoto upande wa madereva. Madereva wa malori na mabasi, madereva wote Tanzania. Leo kila dereva anaambiwa akasome, asipokuwa na leseni hawezi kuwa barabarani. Sasa kwa busara na kwa hekima, kuna tamko alitoa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, akasema jeshi la polisi liangalie namna license ziwe ngumu kupatikana. Tunashukuru, ni jambo jema. Mheshimiwa Rais akisema mjue inakuwa ni sheria. Lakini sasa hilo tamko linatumika tofauti. Kuna watu wamesoma NIT, wamesoma VETA Kihonda kuanzia mwaka jana mwezi wa 10 mpaka leo tunapoongea hawajapata vyeti. Ukienda NIT wanaambiwa kafate majibu polisi. Polisi wanakuambia bado hatujaandaa. Sasa hii inakuwa ni changamoto, madereva wamekosa leseni, wamerudi nyumbani, wengine wamerudi vijijini kulima, wengine wamekaa mtaani, hatujui watafanya kazi gani. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tunamuomba sana Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, bunge linaendelea, tunamuomba atumie hekima na busara, ahakikishe tuna madereva sisi wameshaendesha magari zaidi ya miaka 30, miaka 40, walipewa leseni miaka hiyo hawakusoma. Atumie naye busara na hekima kama alivyotumia Waziri Makonda. Wale madereva wa zamani ambao wameshaendesha gari zaidi ya miaka 30 warudi barabarani kwa sababu tayari wana uzoefu. Leo tukimhukumu dereva kwamba hana cheti, kwa nini tunaacha kumhukumu polisi aliyetoa cheti bila leseni miaka hiyo? Kwa hiyo tumuombe sana Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ajaribu sana kutumia busara. Madereva wale wa zamani wa miaka 40 wako barabarani, ina maana tayari mtu ana uzoefu, ana experience. Wawepo barabarani, waendelee kufanya kazi yao kwa mujibu wa sheria. Ukimwacha dereva huyo akae mtaani, kesho wanakuwa ombaomba, kesho watu wanashindwa kulijenga taifa. Na sisi tunaamini sana taasisi yetu hii, tasnia ya udereva Tanzania ndio inaliingizia taifa pesa nyingi sana. Madereva wanakesha usiku kucha bandari, wanapakia kontena, wengine wanarudisha mizigo ya kopa tunapakia nje ya nchi. Madereva hawa wanapakia mafuta kwenye bandari za Dar es Salaam na Tanga na Mtwara. Kwa hiyo madereva hawa kwenye uchumi wa nchi ni watu muhimu sana. Tunaomba sana Mheshimiwa Waziri ajaribu kukaa, atumie hekima, busara, tuangalie namna bora ya kuwarudisha wale madereva barabarani, kwa sababu dereva kama alifanya makosa, alipewa leseni akusoma. Lakini kama tunamhukumu dereva, kwa nini tunamwacha polisi aliyetoa leseni wakati dereva hakuwa na cheti? Sasa kwa sababu sisi tunaona jambo bora kwa sasa, dereva anayeanza kuendesha gari leo inabidi yeye ndio aende darasani akasome, asipewe leseni bila kuwa na cheti. Lakini dereva wa zamani alishakuwa barabarani, alishapewa license na ameshalipia mara nyingi huko TRA. Tuangalie namna gani busara itumike waweze kuendelea. Lakini kitu kimoja kibaya cha mwisho kinachotusikitisha leo, polisi barabarani haulizi license, haulizi cheti, anauliza barua ya kuhakiki. Tunashindwa kuelewa. Sheria ya usalama barabarani mwaka 73 inatambua ili uwe dereva uwe na driving license. Leo leseni haiulizwi, na barua ya kuhakiki. Ukitoa barua unaambiwa tupe cheti. Sasa tunashindwa kuelewa. Mwanajeshi akishahitimu ameshakuwa mwanajeshi, hakuna sehemu anaulizwa kipi kinakufanya wewe tukuamini kuwa ni mwanajeshi. Polisi vile vile, walimu vile vile, wakishamaliza kusoma tayari ni mwalimu, akishaajiriwa, hakuna tena sehemu mwalimu anaulizwa kwamba wewe kitu gani kinachokufanya ujulikane kama mwalimu. Lakini kwa nini kila tamko baya ni kwa dereva?
Tunaomba sana serikali ijaribu kutuangalia mara mbili mbili. Kwenye nchi hii ni watu muhimu sana. Hii bandari ya Dar es Salaam haiwezi kuingiza fedha ikiwa dereva hayupo. Barabara zetu, nchi yetu hii, tunaamini tasnia yetu hii ni kama wizara kama ya pili au ya tatu kuliingizia pesa, kuliingizia taifa pesa nyingi sana, pesa za kigeni, lakini dereva Tanzania hathaminiki, dereva hataji popote pale. Hatuwasikii viongozi wakubwa wa serikali wakisema dereva, dereva Tanzania. Tunaomba sana Mheshimiwa Rais, rais wetu mpendwa kabisa, Mama Samia Suluhu Hassan, makamu wa Rais Dr. Nchimbi, Dr. Mwigulu Nchemba waziri mkuu, tunaombeni sana mtuangalie madereva wa Tanzania. Tuna mambo mengi, tuna mambo mengi, tunafanya kazi ngumu, lakini tuna mambo mengi. Huku kwetu kuna watu walipo mishahara, kuna matajiri wanaamua wanalipo wanavyotaka, vitu ambavyo kwenye mataifa mengine kuna utaratibu umewekwa. Tunaomba mtuwekee utaratibu ili madereva wa Tanzania waweze kufurahia kazi ngumu wanayoifanya. Tukaona tuyaseme haya kwa siku ya leo, lakini tunaamini kabisa serikali yetu msikivu, haya itayasikia na yatafanyiwa kazi. Tuwashukuru sana, tuwashukuru sana. Tukaona haya kufikisha ujumbe kwa siku ya leo, tunaamini serikali itayapokea, itafanyia kazi. Ya kwetu ni hayo kama taasisi ya taifa ya madereva Tanzania TATAMATA, na tunatumia fursa hii kuwaambia au kuwaomba madereva wote njooni kwenye taasisi yenu ili tuweze kujadiliana mambo kwa pamoja. Mambo yenu changamoto tupeleke serikalini. Tunaamini serikali sikivu, haya mambo itakwenda kuyatatua. Asanteni sana. Mwenyekiti wa taifa, mwenyekiti, makamu mwenyekiti taifa Yohana Mwanyaga. Tunawashukuru sana kwa niaba ya taasisi.